Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa hii ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Godwin Mawanja ndiye kusomea habari za kitaifa na kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Zanzibar yadhamiria kuongeza idadi ya watalii kutoka bara la Asia. Watafiti na wataalamu wa afya watakiwa kuangalia upya chanzo cha magonjwa adimu. Na katika habari za kimataifa, mfungo Ramadhani waanza. Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanzie na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Zanzibar inafanya kila juhudi kuhakikisha inaongeza idadi ya watalii kutoka barani Asia. Tuungane na mwanahabari wetu Goodluck Msola.
Dr. Mwinyi ametoa tamko hilo alipozungumza na waigizaji na watengenezaji wa filamu kutoka India waliofika Ikulu kuonana naye. Ameeleza kuwa Zanzibar iko tayari kushirikiana na India katika kutangaza vivutio vya utalii nchini humo na kuwataka kuwa mabalozi wazuri watakapokuwa nchini kwao. Aidha, Dr. Mwinyi amesema uzoefu na umahiri wa waigizaji na watengenezaji wa filamu wa India ni fursa muhimu inayoweza kutumika kuitangaza Zanzibar ili kuongeza watalii kutoka nchini India.
Ready to work with us to promote Zanzibar. As you know, Zanzibar's main sector of the economy is tourism.
Yes.
And we are trying to do whatever possible to make sure that we increase the number of tourists coming to Zanzibar. And it had come to our mind that we are missing out on the Asian part of the world, particularly India. And that's why the team here is trying now to do whatever possible to promote Zanzibar in India. With your assistance, with your support, we are sure we can do this very well. So I take this opportunity to thank you for being here, yourself and the whole team. I believe after this visit, I'm certain that many people will know about Zanzibar in India.
Naye mkuu wa timu hiyo ya waigizaji kutoka taasisi ya Geo Creative Labs, Adia Bhatti, amesema ziara yao imefungua fursa za ushirikiano na wako tayari kuvitangaza vivutio vya utalii vya Zanzibar nchini India kupitia fani walizonazo.
We are here, and I've got these lovely actors from India, and we are here to ensure that we showcase Zanzibar in an interesting manner to the Indian audiences, right? And so I just wanted to introduce Akshat is my colleague. He handles the travel vertical for our organization.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Profesa Mohamed Janabi, amewataka watafiti na wataalamu wa afya kuangalia upya chanzo halisi cha magonjwa adimu. Taarifa iliyoandaliwa na Rachel Chacha inasomwa studio na Nancy Ibrahim.
Profesa Janabi ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya siku ya magonjwa adimu yaliyofanyika katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, na ameeleza kuwa uelewa wa kina kuhusu vyanzo vya magonjwa haya ni muhimu katika kuboresha matibabu na ustawi wa wagonjwa. Aidha, amesisitiza kuwa kuna haja ya kufanya mchakato mpya wa tafiti kupata majibu sahihi kuhusu sababu zinazopelekea magonjwa hayo, huku akiongeza kuwa kwa mujibu wa wataalamu wa afya, magonjwa adimu huathiri idadi ndogo ya watu ukilinganisha na magonjwa mengine ya kawaida ambayo yana athari kubwa kwa maisha ya wagonjwa na familia zao, ambapo changamoto kubwa ni gharama kubwa za matibabu na upatikanaji mdogo wa dawa.
Kwanza ni awareness. Najua kitu chochote huwezi kukinanii kama watu hawakifahamu. Mimi siku nikija kupata nafasi, haya magonjwa hayataitwa tena magonjwa adimu, kwa sababu kama una watu milioni 300 haiwezi kuwa adimu. Watu milioni 300 sio watu watatu. Nchi za Tanzania mmesikia hapa ziwe 5. Sasa hauwezi kuwa ugonjwa ambao una athiri watu milioni 300 alafu bado unaendelea kuitwa adimu. Nafikiri huko tunatakiwa kuanza kutoka, kwa sababu moja, tutaondoa kustigmatize, tutaondoa ile aibu ya haya magonjwa.
Kwa upande wake, Profesa Francis Furia kutoka Chuo cha Sayansi na Tiba Shirikishi MUHAS amesema kuwa waathirika wa magonjwa adimu wanakabiliwa na changamoto ya gharama kubwa za matibabu, hali inayofanya upatikanaji wa tiba kuwa ni shida kwao na familia zao.
Pia tujue kwamba haya magonjwa ni adimu, tiba ni adimu, Vipimo ni adimu, dawa ni adimu, wataalamu ni adimu, na taarifa pia ni adimu. Kwa hiyo vyote hivi hatujui. Na pamoja na kwamba tunasikia takwimu, tumesema yako zaidi ya 6,000, yako 8,000, yako na zaidi hapo. Kila mtu anataja namba yake. Naomba niwafahamishe kwamba yako mengi sana hayajulikani na kila siku yanatambulika mapya. Kwa hiyo kuna magonjwa mengi kabisa ambayo yameshatambulika lakini hatujui tunayatibu vipi. Na yako mengine yatatambulika kesho. Na inaweza ikachukua miaka 100 ili tuweze kujua tutayatibu namna gani.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa elimu anayeshughulikia watoto wenye mahitaji maalum Dr. Margaret Matonya kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia amesema sera ya elimu imetambua watoto wenye mahitaji maalumu, huku akimtolea mfano mtoto Ali Kimara anayesoma akiwa nyumbani.
Ali Kimara amekuwa ndo role model wetu kuhakikisha kwamba tunaingiza magonjwa adimu kwenye sera, lakini pia tumeingiza magonjwa adimu kwenye mkakati wa Inclusive Education Tanzania, kwamba tumecategorize kwamba inclusion, kwenye inclusive education tuna makundi 13 wakiwepo wenye changamoto ya afya na magonjwa ya adimu yakiwa ndani. Lakini pia kupitia Ali Kimara tumekuwa na pia na homeschooling na ziara ya nyumbani, kwamba tuna wanafunzi ambao hawawezi kukaa darasani, tuna wanafunzi wana changamoto kidogo tu wako nyumbani. Kwa hiyo walimu kila Ijumaa kama leo asubuhi wanaenda nyumbani. Kwa nini wanaenda nyumbani? Tunajua kabisa kwamba mzazi akiwa na mtoto mwenye changamoto, kwanza kabisa anakuwa frustrated.
Juhudi za taasisi hii zimekuwa na mchango mkubwa katika kuhamasisha uelewa kuhusu magonjwa adimu, kupambana na unyanyapaa na kutetea ujumuishaji wa watoto wanaoishi na magonjwa adimu katika sera za elimu na afya ya Tanzania. Wamejitolea bila kuchoka kuhakikisha kwamba watoto waishio na magonjwa adimu kama Ali Kimara ambaye ameishi na ugonjwa adimu tangu akiwa na umri wa miaka 2 hawakai nyuma. Ujumuishaji wa magonjwa adimu katika sera ya elimu na mahitaji maalum ya Tanzania na idhini ya serikali ya elimu ya nyumbani kwa watoto waishio na magonjwa adimu ni mafanikio makubwa ambayo yanaonyesha umuhimu wa utetezi katika kuleta mabadiliko ya sera.
Kwa mujibu wa utafiti wa Shirika la Afya Duniani WHO unaonyesha kuwa zaidi ya 80% ya magonjwa adimu husababishwa na matatizo ya kijenetiki, huku mengine yakiwa na uhusiano na hali za kimazingira kama uchafuzi wa hewa au kemikali hatarishi.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo iliyoandaliwa na Recho Chacha. Mke wa Rais wa Zanzibar, msarifu na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Zanzibar Maisha Bora Foundation ZMBF, Mama Mariam Mwinyi amesema takriban wananchi 5,000 wamepatiwa huduma za afya jumuishi kwa watu wa makundi yote, hususan wanawake, watoto, vijana, watu wenye ulemavu kupitia kambi za matibabu ya afya bora, maisha bora chini ya ZMBF. Taarifa zaidi anayo Nancy Ibrahim.
Mama Mariam Mwinyi amesema hayo alipozindua kampeni ya We Are Equal, yaani kwa Kiswahili tupo sawa, inayoratibiwa na Taasisi ya Maendeleo ya Wake wa Marais wa Afrika OAFLAD na kufunga kambi ya 4 ya matibabu ya afya bora maisha bora katika viwanja vya hospitali ya Kitogani mkoa wa Kusini Unguja tarehe 28 Februari 2025. Aidha, Mariam Mwinyi ameeleza kuwa Tanzania inakuwa nchi ya 22 kuzindua kampeni hii kati ya nchi 54 ambayo ndiyo nchi ya mwisho kuzindua katika awamu ya kwanza ya utekelezaji wa kampeni hii, huku akitoa rai kwa wananchi wote kupaza sauti dhidi ya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia na changamoto zote zinazokwamisha maendeleo ya wanawake na wasichana.
Niwatake kila mmoja wetu kuendelea kupaza sauti dhidi ya ukosefu wa usawa, ubaguzi na udhalilishaji wa kijinsia na changamoto zote zinazokwamisha maendeleo ya wanawake na wasichana katika jamii yetu, nchi yetu na bara la Afrika. Kwani maendeleo hujengwa juu ya msingi wa haki, fursa sawa na heshima.
Naye mke wa rais wa Kenya Mama Rachel amempongeza Mama Mariam Mwinyi kwa kuzindua kampeni hii kwa ustawi wa maendeleo wa Zanzibari, huku mke wa rais wa Burundi Mama Angeline Ndayishimiye amefurahia kujumuika na Mama Mariam Mwinyi katika uzinduzi wa kampeni hii na kusisitiza kuwa sisi sote wana Afrika Mashariki ni wamoja.
Letea salamu kemkemu kutoka kwa Mheshimiwa Daktari William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, na vile vile kutoka kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Asubuhi ya leo tumeheshimika kujiunga na wananchi wa Zanzibar katika kumuunga mkono rafiki wetu mpendwa Mheshimiwa Bi Mariam Mwinyi, mkewe Rais wa Zanzibar, anapozindua tawi la nchi hii la kampeni ya bara nzima ambayo tunaiendelesha kama wake wa marais barani Afrika.
Ninawasalimu sana nikiwaletea na salamu za upendo na amani kutoka kwa ndugu zenu Warundi. Nina furaha kubwa kufika hapa kujiunga na dada yangu pia na wananchi wa Zanzibar kwa siku hii ya kuzindua rasmi kampeni We Are Equal hapa Zanzibar. Sote tuendelee kusonga mbele kwa umoja bila ubaguzi wa jinsia. We are all equal.
Viongozi mbalimbali wa serikali, taasisi zisizo za serikali, wadau wa maendeleo wameshiriki uzinduzi huu. Pia mwakilishi wa mke wa rais wa Angola na Nigeria pamoja na katibu mtendaji wa OAFLAD Dr. Nardos Berhanu.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Mbunge wa jimbo la Vunjo Dr. Charles Kimei amesema serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 50 kwa kipindi cha miaka 4 cha uongozi wake kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwemo miundombinu ya barabara, afya, elimu na maji. Mwanahabari wetu Fina Limo kutoka mkoani Kilimanjaro anatuarifu zaidi.
Mbunge Dr. Kimei amesema hayo kwenye mkutano wa hadhara katika kijiji cha Mkiashi, kata ya Kilema Kati, iliyoenda sambamba na kukagua miradi ya maendeleo katika kata hiyo. Aidha, amesema wananchi wanakwenda kuondokana na changamoto ya barabara ya Lombeta Kilema Hospital ambayo inakwenda kujengwa kwa kiwango cha moram.
Kwa sababu tunajua ni effort gani inahitajika ili kuweza kukidhi mahitaji ya watu ya jamii yetu ya Tanzania yote kwa pamoja, lakini pia na utekeleze miradi ya maendeleo ambayo baadaye itatuwezesha kukuza pato letu na kuongeza mapato ya serikali na kuiwezesha serikali sasa kuhudumia wananchi kwa vizuri zaidi. Sababu serikali ikiweza kukusanya zaidi, basi na sisi tunapata huduma bora zaidi za afya na umeme na kadhalika, na barabara zitajengwa vizuri na mengineyo ambayo ni mahitaji yetu kwa maendeleo ya jamii yetu. Kwa hiyo kwa ujumla mimi nasema mengi yanafanyika.
Katibu wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Vunjo, Ramadhan Mahanyu, amempongeza Dr. Kimei kwa maendeleo yaliyofanyika kwenye jimbo hilo.
Ashakuja kuchangishwa mtu hela barabara hapa? Kuna mtu amechangishwa hela barabara? Lakini mwenye macho haambiwi tazama. Leo hii barabara yetu ya kutoka kule Kilema Kati pale kwenye junction ya kwenda Kilema Kaskazini inasogea. Sasa hivi barabara lami iko soko. Kweli si kweli? Lakini sasa hivi barabara ya lami imeshashuka mpaka maeneo ya Mandaka, na tayari tumepata fedha nyingine inashuka inaenda mpaka Kilema Pofu. Nani kama Mama Samia? Nani kama Daktari Kimei? Makofi kwa Mheshimiwa mbunge.
Diwani wa kata ya Kilema Kati ataka wananchi kuendelea kuunga mkono Chama cha Mapinduzi kutokana na maendeleo makubwa yaliyoletwa na serikali katika kata hiyo.
Tumepata changamoto nyingi sana, hata wakati umekuja na TASAF na nini, masuala yakawa mengi, lakini nimehamisha watendaji kama watatu wanne, lakini mambo yanakwenda vizuri. Sasa na vijana wazuri, tunahitaji kupata pia swala la kuchangia michango kwenye taifa letu pale, kwa hasa kwa watu kupanda mlima hapo, hasa wazungu ili kulipia.
Mashine kesho kutwa tunaleta.
Wananchi hao wanakwenda kuondokana na adha ya barabara ya Lombeta Kilema Hospital pamoja na ukosefu wa mawasiliano, ambapo mbunge huyu ameahidi kupeleka mnara katika kata hiyo.
Asante sana Fina Limo kwa taarifa hiyo. Licha ya Tanzania kuendelea kufanya vizuri katika eneo la utalii wa mikutano na kuwa mwenyeji wa mikutano na matukio mbalimbali ya kimataifa, bado jitihada zinahitajika hasa kuboresha eneo la nguvu kazi kwa ajili ya kuhudumu katika mikutano na matukio hayo. Goodluck Msola anaeleza zaidi.
Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa kampuni mpya ya uratibu wa matukio ya Diplomatic, ambapo akizungumza katika uzinduzi huo, mkurugenzi wa kampuni ya Diplomatic Anthony Williams amesema ili kukabiliana na changamoto hizo wamejipanga kuja na nguvu kazi yenye ujuzi, taaluma na weledi ili kuendana na mahitaji ya sasa kutokana na nchi ya Tanzania kuwa mwenyeji wa matukio mengi ya kimataifa.
Kumbuke kama Mheshimiwa Rais anaendelea kufungua milango ya uwekezaji na kuweza kuvutia watalii kufika Tanzania. Mheshimiwa Rais alitoa kauli yake ya kwamba sasa anahitaji kuwa na utalii wa mikutano Tanzania. Na sasa hivi nadhani tukiangalia kwa trend iliyokwenda kwa hii miezi miwili, mikutano mikubwa sana kimataifa imeweza kufanyika nchini chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais. Na sisi kama Watanzania wazawa tumeamua kuiona hiyo fursa na kuitendea kazi. Katika uongozaji wa mikutano especially hii ya kimataifa kumekuwa na janja janja nyingi sana. Lakini sisi kama The Diplomats tumechukua wanafunzi kutoka chuo cha Dr. Salim Ahmed Salim CFR kiko pale Kurasini, ambao wanajua namna ya kusimamia itifaki za kitaifa. Wadau wakubwa wa itifaki ni pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje ambao tutashirikiana nao bega kwa bega. Kuna Wizara ya Mambo ya Ndani, kitengo cha idara ya uhamiaji. Kuna Jeshi la Polisi, Ofisi ya Rais, Ofisi ya Waziri Mkuu ambao wanaorganize mikutano, na pia ofisi za kibalozi ambazo zote zinapatikana nchini, mamlaka ya ndege na viwanja vya ndege pamoja na mamlaka ya bandari. Sisi kama Tanzania na sisi kama The Diplomats tumeiona hiyo fursa na tunataka kuitumia ipasavyo.
Aidha, Williams amesema wao kama waratibu wa matukio wapo tayari kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kuandaa utaratibu mzuri wa matukio, hususani matukio ya kimataifa ikiwemo mikutano na mashindano ya mpira wa miguu ya CHAN ambayo yanatarajiwa kufanyika mwezi wa 8 nchini, ambapo wageni wengi wanatarajiwa kuitembelea nchi ya Tanzania.
CHAN inafanyika mwaka huu mwezi wa 8. Tutategemea kupokea wageni tofauti tofauti ambao wote ni wadau wa sekta ya soka. Lakini wanapokelewa na nani? Wanaongozwa wapi? Kufanya nini? Sisi The Diplomats tuko pale. Na tayari tumekwishaanza kufanya mazungumzo na wadau wetu wengine wa itifaki na wanaohusika pamoja na hiyo mikutano kwa ajili ya kuangalia na sisi kama Watanzania wazawa tutatoa mchango wetu kwa namna gani. Sisi kama The Diplomats tunapatikana kupitia www.thediplomatsevents.co.tz, ama unaweza kutumia barua pepe kupitia info@thediplomatsevents.co.tz, na ofisi yetu iko Kahama Road, Masaki, Dar es Salaam, opposite na HQ ya DTB.
Naye Anthony Ruvanda akiwa ni mmoja wa waandaaji wa matukio ya muda mrefu na mshereheshaji, amesema uwepo wa ombwe katika kutoa huduma kwa baadhi ya wahudumu hususan katika mikutano na matukio yanayofanyika nchini yamerudisha nyuma tasnia ya matukio, hasa kipindi hiki ambapo Tanzania ikiwa inajiandaa na mikutano mikubwa pamoja na matukio ya kimataifa.
Nishahudhuria event mimi nimekuta waziri kawekwa kwenye kona kule, lakini kwa sababu gani? Wale walioko pale wanaowahudumu hawana experience, sababu alikuwa ni waziri mstaafu, kwa hiyo wengi hawamjui, wakuta wameweka kwenye kona. Nikakuta tena kulikuwa na mkuu wa mkoa kawekwa tena eneo ambalo sio kabisa. Kwa hiyo lazima tunapokuwa na watu professional kama hawa, tunakuwa na supervisor ambaye supervisor anapewa list ya wageni, ana identify wageni atakaokuja na huyo mgeni anafananeje ili kuweza kuwaongoza. Kwa hiyo unajikuta kwamba hawa VIPs wanasafa sio kwa sababu ni wanatakiwa kusafa, wanasafa kwa sababu wale waliowapewa kazi ya kuweza kuwasaidia VIPs wanakuwa hawajafanya kazi zao, na ni kwa sababu tuna lack professionalism.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Zaidi ya wananchi 14,000 katika halmashauri ya wilaya Bagamoyo mkoa wa Pwani kutoka katika makundi mbalimbali waliokuwa wanakabiliwa na changamoto za masuala ya ndoa, mirathi, migogoro ya ardhi pamoja na ukatili wa kijinsia wamepata mkombozi baada ya kupatiwa msaada wa kisheria bure wa Mama Samia kwa lengo la kuweza kutambua haki zao za msingi.
Taarifa yake Victor Masangu inaeleza zaidi.
Hayo yamebainishwa na wakili George Moleli ambaye pia ni mratibu wa huduma ya kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia katika halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, ambapo amesema kwamba kumekuwepo na matukio mengi ya migogoro, ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaamua kuanzisha kampeni hiyo ambayo itakuwa ni mkombozi mkubwa kwa wananchi kupata elimu.
Tumeona mwitikio ni mkubwa sana kwa kila kata na kila kijiji na kila mtaa, kila kitongoji ambacho tumefika kwa ajili ya kutoa huduma. Mwitikio huu umehusisha makundi mengi. Tumekutana na makundi ya wazazi wa wanafunzi katika shule tulizopitia, wakiwa nao wamekuja kuwa sehemu ya kupata huduma. Tumekutana na kuongea na wanafunzi, tumekutana na halmashauri ya vijiji kwa maana ya wajumbe, tumekutana na walimu katika shule ambazo tumefika, lakini pia wafanyakazi katika viwanda na maeneo mbalimbali katika maeneo ambayo tumekuwa tukiyatembelea, nao wametokea kwa ukubwa sana ili kufaidika na huduma inayoletwa na Mama Samia ya kuwasaidia katika mkwamo wowote wa kisheria ambao uko katikati yao.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii kata ya Kerege Lilian Mkosyange amesema kwamba kumekuwepo na changamoto mbalimbali kwa wananchi ikiwemo swala zima la wakina baba kuwa na tabia ya kutelekeza familia zao na kupelekea mama na watoto kubaki peke yao bila kupatiwa msaada wowote.
Kampeni imetufikia, Mama Samia Legal Aid Campaign. Kiukweli tumefurahi sana hii kampeni kutufikia, kwa sababu kulingana na mimi ni mfanyakazi wa hili eneo, nakutana na hizi changamoto sana ambazo mpaka zinatuzidi uwezo wetu ule ambao tumesomea. Tunakosa majibu ya papo kwa papo, lakini leo wananchi wamefika na wamekutana na wataalamu husika. Kiukweli kwa maeneo ambako tunakaa sisi huku kuna changamoto kubwa sana za migogoro ya ardhi, kuna changamoto kubwa sana migogoro ya familia, utekelezaji watoto, ukatili wa kijinsia umekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo leo imefika hapa, tunaona kwamba ni neema kwetu. Hata watu wanajenga trust, wamekutana na watu wa tofauti ambao sio wale waliozoea kuwaona. Watu wamefurahi leo, unamwona kila mtu ana hamu ya kuendelea kusikiliza nini. Watu wametatuliwa matatizo yao.
Naye mmoja wa wakazi wa wilayani Bagamoyo, Samuel Lingo, amebainisha kwamba elimu ambayo wameipata ya msaada wa kisheria itakuwa ni mkombozi mkubwa katika kutatua changamoto zinazowakabili.
Kampeni ni kampeni ambayo kipekee kabisa mimi kama mimi naisifu kwa sababu inakuja kuwafumbua watu mambo mengi. Kwa mfano, sasa hivi katika mahakama zetu zote kesi kubwa ni ndoa, mirathi, ardhi. Ndoa, mirathi, ardhi. Watu hawana elimu juu ya usimamizi wa mirathi. Leo hii tunakuta mtu ametoka kijijini kwa sababu kuna wajanja fulani fulani, baba amekufa, wanasema pale kwenye kamati ya ukoo kwamba atafutiwe msimamizi wa mirathi. Anakwenda mahakamani, anatengenezewa, anakula kiapo pale, tangazo la tangazo kwenye magazeti ya serikali. Huko kijijini nani anajua kwamba kuna tangazo la siku 90 la huyu anasimamia mirathi? Matokeo siku 90 hamna mtu ameapili, yule anasimamishwa kuwa msimamizi wa mirathi. Mirathi ya yule bwana ya marehemu inakuja kugawanywa na watu wasiohusika. Ndicho kinachochangia haswa kupelekea watu kurudi kesi za mirathi mahakamani. Kwa sababu mgawaji, msimamizi wa mirathi sio msimamizi halisi, ni wa mpango anayepanga. Hilo ni swala ambalo serikali inatakiwa kuliangalia zaidi juu ya hao wasimamizi wa mirathi.
Wananchi wa kata ya Mawindi katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya wameiomba serikali kuwatengenezea namna nzuri ya kuhakikisha migogoro inayohusiana na masuala ya ardhi hasa wakulima na wafugaji inaisha na kuhakikisha wanashirikiana kwa pamoja katika kuleta maendeleo ya eneo husika. Taarifa ya Daniel Simelta kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Ni wananchi wa kijiji cha Itipingi pamoja na Manienga, halmashauri ya wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, wameyasema hayo baada ya wataalamu kutoka Wizara ya Katiba na Sheria kutoa elimu kwa lengo la kusikiliza na kutatua changamoto za migogoro mbalimbali inayojitokeza katika maeneo yao, na wananchi wakazungumzia namna hali ilivyo katika maeneo yao.
La kijiji kizima. Ushoroba huo sisi kama kijiji hiki mmeweza kututerekezea sisi tubakie nao, au hizi utaratibu wa matumizi bora ya ardhi upo, au mlikuwa mnakuja kutudanganya tu? Na kama mlikuja kutudanganya tu, sasa huo ushoroba sisi Itipingi ambao tumekaa hatunufaiki, bali wananufaika wageni ambao wa kijiji kingine.
Kwa maana ule mgogoro umeendelea toka wakati huo mpaka hivi ninavyozungumza. Watu wa ardhi wamekuja sijui zaidi ya mara mbili, sijui tumekwenda mpaka huko polini, lakini ardhi ile mpaka leo watu wana mashamba kule.
Akitaka kuchukua hati miliki hii ya mnasema ya kimila hii, akija hapa yule watu wa Igawa wanasema ile ardhi hawezi kumilikisha mtu wa Igawa, wa Manianga, anatakiwa aende Igawa. Ukienda Igawa, sisi kwa wewe, sisi ambaye tunajua hatuwezi kwenda, maana tunataka tuje hapa. Sasa tulitaka tujue nyinyi kama watu wa sheria mnatusaidia nini kujua ardhi ile irudi kwenye kijiji chetu.
Kwa upande wao, baadhi ya maofisa kutoka katika Wizara ya Katiba na Sheria wamezungumzia changamoto wanazokutana nazo kwa wananchi hao, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa wananchi hao.
Wale ambao wanahusika na yule marehemu ndio watakao kuwa wamiliki wagawiwa wa zile mali, kama kuna watoto wako pale, kwa sababu kwenye ule muhtasari kumeandikwa kabisa fulani bini fulani. Kwenye cheo pale wanaandika mtoto wa marehemu, mama wa marehemu, baba wa marehemu. Kama katika kwa yule marehemu alikuwa pengine na mtoto yatima anamtunza, alikuwa anamtegemea, yani alikuwa ni tegemezi. Kikao kitaamua kufanya nini, kumpa naye sehemu.
Changamoto kubwa tunazokutana nazo ni matunzo, kesi za matunzo kwa watoto. Kuna aina mbili ya kesi za matunzo. Kuna wale watoto ambao wanakosa matunzo kwa kutelekezwa na wazazi wao ili hali wapo na wana uwezo wa kuwahudumia. Na sana sana wazazi wanaotelekeza hao watoto ni wale wazazi wa kiume.
Hata hivyo, mwakilishi wa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali, Ramadhan Kesi, amezungumzia malengo mahususi ya kutolewa kwa elimu hiyo.
Najua mkiwaza sana ni tatizo. Kitaalamu ukiwaza sana damu inaisha kabisa. Kwa msishangae mtu mnaposema tu amenani alienda kulala kuamka, ni kwamba damu ilifika mwisho na hata oksijeni haiwezi kuingia tena, anajiondokea jumla huko. Sasa mama amesema watu wenye shida ambao hawajatendewa haki, ambao usawa haupo, ambao wanaona pia amani hawana, watu hao hawawezi wakasababisha maendeleo. Na ili tuendelee, tunahitaji haki, tunahitaji usawa, tunahitaji amani.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya wilaya Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Asante sana Daniel Simelta kwa taarifa hiyo tokea mkoani Mbeya. Ili kuhakikisha wanatatua changamoto ya ukosefu wa uzoefu katika kuomba ajira kwa vijana wanaohitimu vyuo, taasisi ya High Initiative kwa kushirikiana na taasisi ya Kazi Connect wameendesha mafunzo kwa vijana viongozi 21 iliyotumika kutoa mafunzo kwenye maeneo mbalimbali nchini, hususan ya namna ya kuomba na kuandika CV kwa ajili ya kupata ajira. Tuungane na Goodluck Msola kwa taarifa hiyo.
Mafunzo hayo ambayo yamekuwa yakitolewa kwa awamu kupitia programu ya Going Beyond, yakiwa yamelenga kundi la vijana wanaohitimu katika elimu ya juu, yanatizamwa kama chachu ya kuongeza uzoefu kwa kundi hilo la vijana ili kuwawezesha kuwaunganisha na kampuni mbalimbali za ajira ili kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa uzoefu kazini, kama ambavyo mwakilishi wa taasisi ya Kazi Connect Gillian Mbaga anavyoeleza.
I even told them that I had a great session because our candidates unaweza kuona how wameweza kujituma hata kwa kwenye project kama hii, program kama hii ambayo ni miezi 8. Tunajua kuna commitment issues, watu wanakuwa wanasema wanataka kazi, lakini ukitaka kuambiwa kwamba okay, fanyeni kitu, join kwenye program kama hii, hawafanyi. Kwa hiyo ndio nimeona utofauti mkubwa sana wa candidates ambao nimeweza kuwa train leo. Wamekuwa na mwitikio mkubwa sana, wamekuwa ni watu ambao wana usikivu mzuri, lakini pia wamekuwa ni watu wa kujiongeza na kuuliza maswali ambayo they are very meaningful.
Kwa upande wake, Daniel Robert kutoka taasisi ya Aha Initiative amesema mafunzo anayoyatoa yamejikita katika uandishi wa CV, barua za kazi pamoja na namna ya kujibu maswali ya udahili, kitu ambacho vijana wengi wamekuwa wakikutana nacho kama changamoto pindi wanapohitaji ajira.
Wakati tunachagua vijana waweza kuja kuweza kufanya mafunzo haya, hatukuwa directly tunachagua kwamba kijana lazima specifically asomee hiki. Kwa hiyo tunachukua vijana ambao wana uwezo wa kwenda kusimama mbele za watu, kwa sababu hata hivyo bado watakuwa wanapatiwa mafunzo ya namna gani ya kuweza kufanya hizi ukufunzi au facilitation skills wanapatiwa ili waweze kwenda kuwafundisha hao vijana wengine ambao wapo katika maeneo ya jamii zao. So hatubagui kwamba wewe umesomea mfamasia au umesomea benki or anything. You just come kama ni mtu ambao ni recent graduate ambao umeweza kumaliza chuo, una uwezo wa kwenda kusimama mbele za watu na kujieleza, una uwezo wa kumconvince mtu na vile vile kuweza kujielezea wewe mwenyewe, kutambua kwamba una uwezo ule wa ndani wa kuweza kumuelezea mtu mwingine na ukamshawishi akaweza kuelewa yale mafunzo ambayo unampatia. Sisi tunakukaribisha.
Nao baadhi ya viongozi wa vijana ambao wamepatiwa mafunzo hayo wamesema mafunzo hayo yatawasaidia katika kukabiliana na soko la ajira huku akiahidi kutumia ujuzi huo kufikisha kwa makundi mengi ya vijana.
Sesheni hii tumepewa nafasi ya kukaa sehemu mbili ambayo ni mwajiriwa na mwajiri. Kwa hiyo unapewa maswali ya kumuuliza mtu wewe kama mwajiri, kumuuliza mwajiriwa wako. Kwa hiyo nimeona kwamba yule mwajiri anajisikiaje wakati ana interview yule mwajiriwa wake. Na pia sehemu ya mwajiri, pia sehemu ya mwajiriwa nikapewa nafasi ya kuwa kama napewa chance ya kujielezea mimi na kwa mwajiri wangu. Kwa hiyo hiyo kitu kimenijengea kuwa na confidence, kwa sababu wakati tunajibu maswali sio kwamba unajibu kwa watu wawili, hapana, unajibu kwamba watu wote walikuwepo, unajibu kwa sauti watu wakusikie. Ina maana unatengeneza confidence ya kujiamini, hata ikitokea jopo la watu wengi 8, 9, unaweza ukajielezea.
Hii knowledge ambayo nimeweza kuipata leo, experience ambayo nimeweza kuipata leo, nitaitumia katika uandikaji wangu wa CV na barua ambayo vitakuwa na details husika kutokana na kazi ambazo zimekuwa anointed na pia kupashu kazi ambayo nimeweza kufanya nini.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Godwin Mawanja. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mfungo Ramadhani waanza.